Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana michuano ya Mapinduzi iliendelea pale visiwani Zanzibar, ambapo Azamfc waliondoshwa kwa goli 4-1 na walimalizeti Singida Big Stars kwenye mchezo ambao Singida Big Stars walionekana kuwa bora zaidi, magoli 4 yakifungwa na mchezaji mmoja Francis Kazadi, raia wa Kongo, na ambaye alionyesha kiwango bora zaidi na pia alichaguliwa kuwa man of the match, yani mchezaji bora wa mchezo huo. Sasa baada ya mchezo ule kukamilika, watu wengi wakaanza kujiuliza, ilikuwaje huyu Kazadi alikuwa wapi mpaka watu wengine wakashindwa kumuona? Yani wanauliza ni kwa nini miamba ya Kariakoo, yani Simba pamoja na Yanga, hawakumuona nyota huyo mpaka anakwenda kuonekana na Singida Big Stars na anaonesha kitu bora zaidi. Sasa ukipita kwenye kurasa mbalimbali za watu za mitandao ya kijamii, wanasema kuwa Kazadi ni kama vile bado yuko njia panda, yani hajafika sehemu anayotakiwa kwenda, yani ni kama vile bado anajaribiwa, ila akifanikiwa pale basi huenda akapelekwa sehemu sahihi ambayo anatakiwa. Na wengi wamekuwa wakisema kuwa wakikumbuka lile deal la Feisal Salum Feitoto kutoka Singida United kwenda Young Africans, wanalihusisha na dili hili hili la Kazadi kwamba huenda akatoka Singida Big Stars akaenda kwa wananchi, kwa sababu mmoja ya watu ambao wana nguvu pale Singida Big Stars, lakini pia ana nguvu kwa upande wa wananchi, yani Young Africans. Hapa namzungumzia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Watu wamesema kuwa huenda basi akaridhishwa na kiwango cha Kazadi akaamua kumpeleka pale Young Africans, lakini watu wakasema tusubiri tuone, kwa sababu muda bado upo na dakika bado zipo na usajili bado unaendelea. Saa yoyote na dakika yoyote huenda likatokea jambo tukasikia Kazadi ni mwananchi. Hiyo isiwe concern yetu, lakini concern yetu ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe baada ya Singida Big Stars kuwalamba goli 4-1 Azamfc. Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya wananchi, yani kikosi cha Young Africans ambacho kimeshiriki kombe la Mapinduzi ambacho kiliondolewa kwa tofauti ya magoli na Singida Big Stars kwenye kundi B, wote wakiwa na alama 4-4, lakini tu Singida walipita kutokana na kuwa na idadi kubwa ya magoli ya kufunga. Sasa aliandika hivi Ali Kamwe: niliandika siku mbili zilizopita, hii timu ya Yanga iliyoshiriki Mapinduzi Cup inastahili heshima kubwa sana. Niliweka fakta za kitaalamu licha ya changamoto za kukosa match fitness, players chemistry, muda mdogo wa training, bado iliweza kutoa performance bora dhidi ya vikosi vya kwanza vya timu nyingine. Asisitiza mashabiki na wanachama wa Yanga tunatakiwa tujivunie sana ukubwa na ubora wa squad yetu. Hii ni timu haijafungwa mchezo wowote Mapinduzi Cup mwaka 2023, ilimaliza kundi B ikilingana point na Singida Big Stars. Kilichowahukumu ni goal difference tu. Achana na hilo, njoo kwenye performance top kabisa. Sio KMKM wala Singida Big Stars waliomaliza dakika 90 kirahisi, walipigiwa mpira mkubwa mno. Kilichotokea jana kimethibitisha kuwa Yanga tunaweza kuwa na timu mbili bora kwenye ligi kuu ya NBC na zote zikashindania ubingwa. NB, mazungumzo yameanza na tumefikia pazuri. Sasa konsani yetu ni pale kwenye NB ambapo Ali Kamwe anasema kwamba mazungumzo yameanza na wamefikia pazuri. Yaani anazungumzia kwamba wameshaanza mazungumzo na Kazadi ambaye aling'aa kwenye mchezo kati ya Azamfc na Singida Big Stars akifunga magoli 4, yani akiondoka na hat-trick pamoja na mpira, lakini pia aliondoka na shilingi milioni 1 kama mchezaji bora wa mchezo huo. Sasa Ali Kamwe anasema kuwa wameshaanza mazungumzo na Singida Big Stars kwa ajili ya kumnunua Kazadi ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana na kimewavutia watu wengi, na wengine wakisema kuwa huenda akaja kutoa changamoto kubwa sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa tu ni mechi kadhaa tayari ameshacheza na Singida Big Stars, lakini ameweka kambani magoli 5 kwenye mechi 3. Hichi ni kiwango kizuri na consistency ambayo inaweza kumbeba Kazadi na kusema kuwa ni top striker kwa sasa, kwa sababu ni mechi kadhaa lakini ameonyesha kiwango kikubwa. Ligi hajaizoea au mechi za watu ambao anacheza nao hajawazoea na wafahamu vizuri, lakini pia analifahamu goli tu kama alivyokuwa kwa Fiston Mayele ambaye amefanya vizuri, lakini pia kwa Moses Phiri. Sasa je, ikiwa kama Yanga watamchukua Kazadi itakuwa ni safu nzuri sana ya ushambuliaji, kwa sababu Fiston Mayele pamoja na Kazadi wameshawahi kucheza pamoja huko nyuma, na inasemekana kuwa kuna kigogo mmoja wa Kariakoo alikuwa anamhitaji Kazadi kipindi kile, lakini ilishindikana. Sasa watu wanajiuliza ilishindikana wapi mpaka leo Singida Big Stars wanakwenda kumchukua Kazadi kirahisi. Inaonyesha performance ambayo inawavutia watu wengi zaidi. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi Last Defender Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.